Ni fedha za umma, sio fedha za mtu. Kwa tunaomba sana swala la mgogoro liwe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Ras, liwe eneo la kwanza kabisa kwenda kulifanyia kazi, wananchi walipwe stahili yao. Mkishamalizana na wananchi muweze kupata nyaraka na kuwa na umiliki halali. Yaani tumechelewa, ni jambo ambalo mtakuwa mmelifanya kabla hamjaweka hela, lakini watu wameshafanya maamuzi ya hovyo kabisa ya kuweka hela pale wakati hawana umiliki. Sasa tunasemaga yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, lakini si ndwele wakati tunashughulika nalo waliotupeleka kwenye si ndwele. Kwa wakati tunaganga yajayo, basi vitu lazima vifanyike kwa uharaka. Kwa eneo la fidia ni muhimu sana katika hatua ya sasa. Lakini pili, mradi wa Machinga Complex na wenyewe muukamilishe kwa wakati ili thamani ya fedha iweze kuonekana.
Rais anatoa pesa nyingi sana, lakini sisi watendaji huku hatupeleki kwa wananchi, na malalamiko yanapozidi wanamchukia Mheshimiwa Rais kwamba hatekelezi, na sisi kama watekelezaji wa ilani ya chama na kuhudumia wananchi tumekuwa tumerelax. Kwa hiyo niwaahidi, mimi bora niondolewe, lakini mradi natenda haki. Nitafuatilia kwa karibu.
Yenye mamlaka ya kudhibiti na kuangalia na kusimamia fedha za umma, mmekuja kutuongezea nguvu. Nadhani majibu haya yatakuwa ni majibu mazuri kwa baraza la madiwani na kamati ya fedha ya halmashauri ya jiji la Tanga. Tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe wako, tumejifunza kitu kikubwa. Leo kuna vitu tulikuwa hatuendi very thoroughly, hususan kwenye fedha zinazotoka serikali kuu. Hizi fedha za kitega uchumi kwetu sisi zinapita, zinaingia, yule akisharezi certificate tunapeleka. Kwa hiyo tulikuwa hatujaangalia, tulipoona jengo kubwa kama lile ambalo lina worth almost 8 billion, hatukuwa na doubt kama linaweza likakosa likawa halijafanyiwa feasibility study. Tulikuwa tunaona ni vitu ambavyo serikali kuu iko very committed kushusha hela kubwa kama hii, kuwe hakuna feasibility study, kuwe hakuna environmental impact assessment, kuwe hakuna business plan. Sisi kama watu wa huku chini tulijua wataalamu wetu, na tukiambiwa soko jengo lile lina consultants analipwa almost half a billion, tukajua vitu vyote hivyo vimekuwa adhered. Lakini matokeo yake leo mambo mengi yamefichuka, lakini mmetujengea uwezo kwa masuala mengine tena ya miradi mingine, ili itakapokuja hata tukijua kwamba fedha inatoka serikali kuu moja kwa moja, na sisi sasa tutakuwa tunafanya intervention za kutosha.